Sawa, ili apatikane mmoja kwenda kuiwakilisha nchi katika michuano ile ya kimataifa, lazima kupatikane kwanza bingwa wa michuano ya ligi kuu, lakini pia michuano ya kombe la shirikisho ambayo inafahamika kwa jina la Azam Sports Federation Cup. Na weekend hii tunashuhudia michezo tofauti tofauti ya FA. Azam FC akianza kucheza na Malimao, lakini pia Simba ataenda kucheza na Eagles, na Young Africans atamkaribisha Kurugenzi. Niko hapa na Abdul-Qadir Seif Qudabash kwa ajili ya kuzungumza naye mengi kwelikweli, kubwa zaidi ikiwa ni tathmini ya ligi, lakini pia kuelekea michezo hii FA. Mimi naitwa Latifa, mzangu ni Wilvin Trend. Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa na udhamini wa K4S, bila kuwasahau Johnson Trader wanauza vifaa bora vya ujenzi. Abdul-Qadir Seif, habari?
Salama kabisa.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Mbona unaongea kinyonge?
Naongea fresh, niko vizuri. Na mshukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa, tupe tathmini ya ligi kuu. Tunafahamu duru la kwanza limetamatika kwa timu zote kucheza michezo 15. Young Africans akiwa kinara pale juu na alama zake 38, Azam FC akimfuatia, lakini pia Simba wapo wale ambao wanaburuza mkia. Kwa jicho la tatu, kipi ambacho ulikiona hususan katika hili duru la kwanza ambalo tumelishuhudia?
Ni mechi ngumu ambazo zilichezwa, ni mechi ambazo zilijaa ufundi, ni mechi ambazo zilijaa ubunifu, mechi ambazo zilihusisha mbinu za walimu, ni duru ambayo ilihusisha mbinu za sio tu mbinu za walimu, lakini uwezo binafsi wa wachezaji, mafahari wawili, lakini ameongezeka Azam FC katika mbio za ubingwa na anafanya vizuri katika michezo minane mfululizo, anapata matokeo, hajafungwa hajapoteza mchezo wowote, na kuna surprise package ya Singida Big Stars ambayo wamekuja kuleta. Obvious Yanga anaongoza ligi akiwa kama ni bingwa mtetezi, Simba akishika nafasi ya tatu, Azam FC akishika nafasi ya pili. Na bado pia katika relegation zone unaona kuna timu ambazo hazikujiandaa vyema, nyingine ni surprise kama Dodoma kushika katika nafasi. Kwa hiyo kiujumla ni ligi ngumu ya msimu huu, ni ligi ngumu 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 sana sana sana, hasa ukizingatia involvement ya Azam FC kuiretain team, kurudisha ubora wao ambao ulipotea kwa miaka kadhaa, kurudi kwa tajiri Yusuf Bakhresa katika timu kumeongeza ugumu wa ligi hasa katika performance ya Azam FC inavyocheza. Wametibu tatizo lao kubwa la kutopata matokeo katika viwanja vya away, lakini vile vile imekuwa ni timu hatari katika sehemu nyingi. Ukirudi kwa Yanga wameboresha uimara wao, wamezidi kuongeza kuwa na watu wazuri zaidi. Hata usajili ambao umefanyika more than 50% umefanya vizuri, lakini hata Simba unaona wamekuwa na wakati mzuri, although wamekuwa na ups and down kiuchezaji, lakini mwisho wa siku all in all imekuwa ni duru kubwa na duru ambalo limekuja kuleta mambo makubwa sana katika mpira wetu.
Sawa, kwa ushindani ambao tumeshuhudia, itoshe kusema sasa ligi yetu ipo katika top, yani ule ubora ambao ni wa viwango vya juu kabisa.
Ligi yetu ipo hivyo, ipo katika ubora wa hali ya juu, lakini ilikuwa ipo katika ubora kwa timu chache. Sasa hivi imeongezeka timu nyingine ambayo imekuja kuongeza ule ubora na uimara wa ligi ya Tanzania. Kwa upande wangu mimi naamini kurudi ubora wa Azam FC umeongeza ushindani katika ubingwa, umeongeza ushindani katika timu zile za middle teams, na sasa hivi tumepata pia timu zinazotarajia kushuka daraja ama zipo katika ile relegation zone. Lakini kitu kisichotabirika ni matokeo, yani regardless ya quality kwamba inaweza ikadecide ubora wa timu, lakini kuna namna ambavyo timu zinapata matokeo katika hali zisizotarajiwa. Kwa mfano tumezoea miaka ya karibuni Azam FC ilikuwa ikipoteza michezo mingi against Simba, misimu sita mitano ikupata matokeo, lakini msimu huu ilienda kuvunja ule mwiko wa kupata matokeo, na Azam ilikusanya points 4 kati ya Simba na Yanga akipata sare. Toka hapo nenda katika timu nyingine, labda let's say Ihefu walifungwa michezo mingi, wameenda kumfunga Yanga. Dodoma Jiji haikuwa katika situation nzuri, walienda kuifunga timu iliyoifunga Azam FC iliyoenda sare na Simba na iliyoenda kuipa tabu Yanga kiuchezaji KMC. Kwa hiyo unaona ndiyo ladha ya ligi kwamba sometimes kitu huwezi kupredict nani anaweza kupata matokeo wapi. Kwa hiyo kwa upande wangu ligi imefika katika hatua nzuri, mbio zimekuwa ni kali na hata hakuna widening gap. Msimu mitatu minne nyuma unashangaa mtu duru la kwanza anaongoza point 9, sasa hivi ni point 3.
Na bado hawajacheza pia katika raundi ya pili.
Sawa, tumeshuhudia pia performance kwa wachezaji hasa wale ambao ni wa kigeni. Ukienda pale Azam FC ukijaribu kuangalia watu ambao wanacheza kwa viwango watasikia majina ya Prince Dube, Kipre Junior. Ukienda Simba utatajiwa majina ya Clatous Chota Chama, majina ya Moses Phiri. Ukienda Young Africans utasikia majina ya Tuisila Kisinda, majina ya Stefan Zigi pamoja na Fiston Mayele. Wazao wanakwama wapi kufanya vitu ambavyo pengine na sisi na wao sasa waanze kuimbwa kama hawa ambao tunawaimba hivi sasa kutoka huko nje?
Hiyo ni swali gumu na ni mada ndefu kuzungumzia kukwama ama mkwamo wa wazawa katika hizi timu kubwa. Lakini ukiangalia hawakwami moja kwa moja, lakini sisi ama imezoeleka hasa kwa waandishi kuwapa thamani majina ya kigeni. Kwa mfano, ni ngumu kuzungumza Ayubu Lyanga alifika assist 6, lakini sasa hivi ni rahisi kusema Clatous Chama ana assist 7. Kwa sababu Clatous Chama ni mgeni ama anacheza katika timu ambayo inatamkwa sana mitandaoni kuliko Ayubu Lyanga. Lakini hata kipindi ambacho Leila Lusajo alikuwa akiongoza kwa magoli, haikuwa rahisi kuitamka mpaka alivyofika Moses Phiri na Mayele kufika katika ile level iko 10 goals kwa msimu. Ni vitu ambavyo vipo katika mpira wetu, ni maisha ambayo tumeyaishi. Lakini sasa ukienda directly katika wachezaji wazawa, mimi sasa hivi niwapongeze hizi timu zote tatu. Ukianza na Yanga ambao wanaongoza ligi, kumekuwa na involvement ya wachezaji wazawa hasa katika baadhi ya maeneo muhimu. Hilo ni jambo ambalo watu wengi wanashindwa kulizungumza. Kwa mfano kuwa muinclude kama Kibwana Shomari, licha kwamba kuna mtu mgeni anacheza katika hilo eneo, kumuinclude Dickson Job licha kwamba kuna wageni ambao wanacheza katika hayo maeneo. Sometimes anaanza Msheri, Clement Mzize, mchezaji ambaye ni kijana ambaye anafanya vizuri, na baadhi ya wachezaji wengi ambayo kwa mechi moja wanaweza ukawa involve more than 6 up to 7 players ambao wanaweza wakawa included katika mpango wa mechi. Ukienda Azam FC ambayo inashika nafasi ya pili katika ligi, kuna rotation ambayo mechi 8 mwalimu Kali Yongala na Dani Kadena wamefanya ni kuifanya team kuiongeza, kuifanya togetherness, kuiunganisha kwa pamoja. Ina maana katika rotation wametumia more than 29 players ambao wapo Azam FC wamewatumia, na katika hao almost wachezaji 12 tu ndio wachezaji wa kigeni, lakini waliobakia wote ni wachezaji wazawa na wote wamepata nafasi ya kucheza na wote unaona wanakuja kuongeza kitu. Una Kipre Junior, una Tape Edinho, lakini anapata nafasi Ayubu Lyanga. Una Isa Ndala, una James Akaminko, una Kenneth Muguna Mugambi, anapata nafasi Bryson Raphael, Cleo Mkandala. Ni vitu ambavyo ni vigumu. Maliku Ndoyo ameumia, lakini bado angeweza kumpa nafasi Dani Amoa na Bruce ama mtu yoyote, lakini anapata nafasi Chilambo, anapata nafasi Pascal Msindo na baadhi ya wachezaji wengine. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi nafikiri kulikuwa na gap kubwa sana lilitengenezwa kati ya wageni na wazawa, lakini sasa hivi limeanza kupunguzwa taratibu kwa baadhi ya wachezaji muhimu ambao wapo katika hizi timu na wanafanya vizuri.
Sawa, tumalize na hili. Tumeshuhudia hizi timu ambazo zimepangwa na timu ambazo zinashiriki ligi kuu katika hatua hii ya michuano ya Azam Sports Federation Cup. Kwa namna ambavyo timu hizi zinatazamiwa ni kwamba timu za ligi kuu zimepata vibonde sana wa kuwafunga na kwenda katika hatua ambayo inafuata. Mfano mzuri, Azam FC anacheza na Malimao, Simba na Eagle, Yanga anacheza na Kurugenzi.
Kwa sababu ni raundi za awali au raundi za mwanzo, ni inakuwaga hivyo siku zote kwamba timu ya madaraja ya chini zinacheza na timu za madaraja ya juu. FA ni mchezo tofauti na watu wengi wanavyofikiria. Unaitwa ni giant killing, kwamba timu kubwa huwa zinakufa na zinafungwa kupitia timu ndogo. Ni kutokana na plan ambazo hizi timu huwa zinaingia nayo katika hiyo michezo. Msimu miwili mitatu ukirudisha nyuma, Simba imekuwa ikistruggle katika michuano ya FA, ilitolewa na timu ambazo sisi tunaita ni madaraja ya katikati. Ilitolewa na Green Eagles, ikatolewa na Mashujaa. Na ni kitu ambacho kila mtu alistuka. Ni kawaida katika michuano ya FA barani kote Afrika, dunia nzima kutokea hizi moments, kwa sababu Timu huwa zinatumia hii fursa ya wao kujitangaza, wao kuonekana kuwa bora na wao kuonesha kwamba ni the only option na the only place ya wao kufanya branding ya timu zao. Kwa hiyo for me, kwangu ni michezo migumu na michezo mirahisi at the same time, lakini kwa upande wangu naamini kama zitajipanga vizuri hizi timu hizi tunazoita lugha ya timu ndogo zinaweza zikaonesha kile walichokuwa nacho, lakini ukienda in term of quality kwamba quality decides kwamba i decide quality, hizi timu zote zinaweza zikatoka. Timu ndogo namaanisha yani Kurugenzi, Malimao,
Nikashtuka kidogo nikasema
namaanisha Kurugenzi, Malimao,
kwa quality ya wachezaji.
kwa ego quality. Ukija ukienda sasa tukapambane in term tukapishane uwanjani, obvious timu kubwa zina nafasi kubwa ya kuvuka.
Sawa, nikushukuru sana Abdul-Qadir Seif Qudabash wa ibada.
Ah, nani?
Wa ibada.
Na ibada lakini vile ni bwana harusi.
Qudabash. Mimi unajua kwanza nilikuwa nataka niulize ilikuwaje mchele ukaninyima?
Mpenja nilimpa taarifa lakini ninyi hakuwafikishia.
Ungefikisha moja kwa moja kwetu. Ungefikisha moja kwa moja kwetu.
Sawa, nitafikisha nyingine.
Sawa, bana huyo ni bwana harusi Abdul-Qadir Seif Qudabash amezungumzia mengi sana kuelekea michezo ya FA ambayo tutaishuhudia mwisho wa juma hili, lakini pia tathmini yake ya ligi kuu, kipi kinawakwamisha wazawa na wao kuweza kufanya vizuri. Mimi naitwa Latifa Anafi, mwenzangu ni Wilvin Treni. Mpenja TV tunazungumza michezo, nikukumbusha kutembelea maduka ya Vunja Bei kwa ajili ya kupata jezi bora sana, lakini pia usisahau njoo Kariakoo 2020 wanauza viatu vya aina zote bila kusahau nguo za kiume. Wanapatikana pale Kariakoo Msimbazi Polisi, ulizia msikiti ule wa kwa Idrisa. Mpenja TV tunazungumza michezo mpaka wakati mwingine tena.
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Josen Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi 3 kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.